Kuna watu wanawasahau watoto wao wanapokuwa wamepata na kufanikiwa, basi unakuta mtu anajitokeza, na inawezekana akawa ni mtoto wake, lakini yale maumivu jue.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Mzee Abduli alikuwa ni baba mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini siku ya jana ni kwamba Mama Dangote ameamua kuweka wazi kwamba Mzee Abduli sio baba wa Diamond Platnumz. Mchungaji kijana, unaweza kulizungumziaje hili?
Watu wanakana watoto au watoto unakuta mtoto anamkana babake au mama anamkana baba wa mtoto. Lakini mwisho wa siku anayejua siri ya kweli ni mama. Ndo anajua hii mimba ni ya nani. Kwa sababu haiwezekani mwanzo anatambulishwa kama ni baba Diamond. Sasa kipindi hicho chote mama alisubiri nini asiweke wazi? Na kwa nini mwanzo aliweka wazi kwamba ni mwanae, lakini saizi anakuja kutengua kauli, kulikoni? Sasa hapo kuna utata ambao mimi mwenyewe sijaupatia majibu. Yeah.
Nyinyi kama wachungaji, haya mambo yanapokuwa yanatokea yanaleta picha gani ukiangalia?
Ujue jambo lolote ambalo linatokea kwenye hii dunia au kwenye ulimwengu linakuwa na funzo ndani yake. Haijalishi ni jambo baya au zuri. Kila jambo kuna kitu cha kujifunza. Linaweza likawa ni jambo ambalo linatoa watu machozi, linasikitisha, watu wanaongea mengi sana. Lakini lazima tujifunze, na mafunzo ni mengi pale, kwa sababu haya yote yametokea kwa sababu huenda akawa ni babake, lakini kila mtoto ana baraka yake. Kila mtoto ana baraka yake, haijalishi amepatikana katika mazingira gani. Sasa ni nani ambaye alijua kwamba Diamond anaweza kawa mtu mkubwa na vitu kama hivyo, akajulikana dunia ikamfahamu? Kwa hiyo wakati mwingine tujifunze sisi kama baba, lakini pia kwa upande wa mama na wenyewe pia wajifunze. Tatizo linaanzia kwenye familia zinapokuwa zimetengana. Hapo ndo kuna shida. Mwisho wa siku mambo kama haya yanakuja kutokea. Lakini yamkini ninavyojua kama kwa sababu Diamond ana wadogo zake ambao yule mzee amezaa na yule mama, wapo ambao kabisa hakuna doubt. Kama wangekuwa pamoja, ni familia ambayo iko kwa pamoja, iko pamoja, mimi naamini swala kama hili lisingetokea. Ila limetokea kwa sababu kulikuwepo na namna ya kuachana.
Watu tunajiuliza kwa nini Mzee Abduli mpaka dakika hii anaonekana yuko tu kwenye furaha, hajahuzunika.
Kila mtu ana namna ya kupokea taarifa. Alafu usoni kwa mtu huwezi jua. Kuna mtu mwingine ambaye akikasirika hata huwezi kujua. Wako watu wa namna hiyo. Anaweza akawa hata amefiwa, lakini ni sura yake ikawa ni ya kawaida. Unaelewa? Kwa hiyo huwezi jua maumivu anayoyapitia moyoni. Wewe unaweza ukaona ni sura ya furaha, kumbe moyoni analia.
Mzee Abduli.
Ya, kwa hiyo huwezi sema yuko kawaida. Moyo wake ndiye anayejua anajisikiaje. Ya.
Miaka 30 Diamond amehesabika mtoto wa Mzee Abduli. Sasa hivi Diamond anatafuta miaka mingine ya kwenda kuishi na baba mpya.
Kwa sababu ndo swali limetokea, mambo mengi yanazungumzwa. Ngoja tuone. Mungu akitupa uhai tutayaona mengi mwaka huu. Yeah.
Mzee Abduli sasa hivi yupo karibu na binti yake Mwana Hawa ambaye ni Queen Darleen. Unamuonaje?
Mimi ambacho naweza kuzungumza, basi amshikilie huyo mwanae aliyebaki naye, ndo atampa faraja. Kwa sababu ni mtoto ambaye sasa, kwa sababu imekanushwa kwa Diamond, lakini kwa yule mwanadada imebaki.
Queen Darleen.
Kwa hiyo aendelee tu kumtambua kama, kwa sababu hata kwenye interview zake amesema yule amemtia sana moyo.
Queen Darleen.
Amemwambia babu usijibu chochote, usiongee, na kutakiwa kufanya interview, lakini anasema kwa sababu nimefuatwa na watu, nimeamua nifanye interview. Yes.
Queen Darleen alimwambia babake kwamba usizungumze chochote, baba nyamaza, mambo yameshatokea, cool down.
Yes, na nadhani kuna, sikumbuki ni channel gani, ila alihojiwa akasema binti yake alimwambia usiongee chochote.
Neno sasa la mwisho, Mchungaji Filipo, una lipi la kumwambia Mzee Abduli ambaye sasa hivi sio baba rasmi kabisa wa mwanamuziki Diamond Platnumz?
Mimi niseme kitu kimoja. Biblia inasema hapa duniani sisi ni wapitaji, na kitabu cha Ayubu kinasema siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache na zimejaa mateso mengi sana. Tunapoishi duniani tutambue kwamba tunapita, na yote haya ambayo yanatokea na yote ambayo huyu mzee amekumbana nayo yanapita.
Ampe Yesu maisha, awe Bwana Mwokozi wa maisha yake. Na ikiwezekana mimi naweza nikamtembelea, nikamshuhudia habari za Yesu. Yesu atakuwa ni faraja wa kweli. Hata akipewa faraja leo, faraja haitolingana na kama akimpa Yesu maisha. Amrudie Mungu, kama kuna sehemu alikosea tubu, tengeneze na Bwana, Mungu atamsikia na mambo yataendelea mbele, ili siku anapokufa asikose mbingu, afike kwa Baba.
Nani huyo?
Huyo babake na Diamond.
Una mpango wa kumtembelea?
Ya, ikiwezekana nitamtembelea. Nitamtembelea nikipata muda, hata kama sio mwezi huu, inaweza ikawa next month au inaweza ikawa mwezi wa tatu. Ila nitamtembelea kama Mungu atakuwa ametufikisha na mwenyewe atakuwepo, lazima nimwambie habari za Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Bila shaka watu wamefurahi sana kwa kile kitu ambacho umezungumza hapa. Wangependa kufahamu Pastor Filipo unapatikana wapi kwa hapa jijini Dar es Salaam?
Hapa jijini Dar es Salaam kwa sasa nipo ndo nimekuja. Unavyojua huduma zangu nimekuwa nikifanya vijijini mkoani. Lakini mwaka huu Bwana ameniambia ni wakati wa kuja sasa kwenye huu mji ili nihubiri habari njema za Yesu Kristo, habari ambazo zinarejesha watu kwa Bwana, habari ambazo zinaleta tumaini, habari ambazo zinaponya na kufungua na kurejesha matumaini yaliyopotea. Sasa niseme kitu kimoja, ndugu mtangazaji, kwa wakati mwingine nitakuomba na tutawasiliana kama ikiwezekana. Basi ninapokuwa nimesimika huduma, nina mpango wa kusimika huduma. Nadhani naomba Mungu sana anipe kibali kufika mwezi wa 5 niwe tayari nimepata maeneo na kuweza kuweka jengo kwa ajili ya ibada. Naamini kwa wakati mwingine sasa leo umekuja kwa ajili ya Baba Diamond na hili limeingia sasa, kwa sababu tunapopata fursa kama hizi, hizi fursa ni za kipekee sana, kwa sababu ninyi watu kama ninyi naonaga mkiwa Mlimani City, mkiwa wapi. Sasa mnapotufuata watu kama sisi tunajisikia amani na furaha sana. Sasa niseme mpenzi mtazamaji wangu, niseme tu huduma muda si mrefu itakuwepo hapa mjini, na itakapofunguliwa sasa nitamuita mwandishi wa habari ili tuweze kuwaelekeza ni wapi inapatikana na wapi ilipo. Naamini kabisa ukifika kwenye hii huduma, basi kama unahitaji kumjua Yesu utamjua Yesu. Kama unahitaji injili isiyogoshiwa, mimi nahubiri habari za Yesu, nahubiri injili, sina kitu chochote ambacho nakichanganya tofauti na kumhubiri Yesu. Nadhani mwandishi umekuwa shahidi kwenye huduma zangu, tumekuwa tukimwona Bwana akitukuzwa. Sasa ni kukaribisha wewe mtazamaji ukae mkao wa kula ambaye uko Dar es Salaam, nitakueleza wapi nitapatikana. Mungu akitupa kibali, ubarikiwe. Kuna watu wanawasahau watoto wao wanapokuwa wamepata na kufanikiwa, basi unakuta mtu anajitokeza, na inawezekana akawa ni mtoto wake, lakini yale maumivu jue.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.